Hali imerudi tulivu katika mji wa Sake, mji ambao ulikuwa na taharuki wakati wa mchana na wakaazi kukimbia kufuatia mlio wa risasi. Ila hali ilikuwaje na sababu gani ikaacha watu kukimbia? MTV imetembelea Sake na kukutana na wakaazi waliobaki mjini.
Mkono ya FARDC na hakuna hata adui ambaye ameweza kufika hapa, hapana, isipokuwa tu paniki ambayo imeletwa na askari wetu, jeshi wetu ambao asubuhi wameshuka, wamoja wakikimbia kwenye pikipiki, wengine kwa mguu, na alafu katika kukimbia kwao wamekuwa wakipiga risasi hewani, na hata hivi wameumiza hata watu wawili hapa kwenye soko ya Sake, na mpaka hivi kabisa
Hapana, habayafika Sake komtele babo ni basoda benye balikuya, bakakuya bakakutana na bengine basoda, bakawazia labuda ni adui mwenye anakuya, bakakamata masasi, bakaanza piga masasi, population ikaogopa. Na wakati population iliogopa, bote bakajitosha mumungini, bakashuka, bakacha mungini wazi, na kisha ikaleta boga, bakaanza wazia labuda ni adui mwenye aliingia, lakini adui hayaingia hapa, hapana.
Sasa hapa Sake hali ikoje?
hali ni shwari kabisa, ilikuwa iko sambamba, isipokuwa tu hii paniki ambayo imeletwa na majeshi wetu fulani ambao wametoka huku juu wakikimbia, na hatukujua ni kwa sababu gani, ijapokuwa majeshi wetu wanapatikana huko mbali kwenye zaidi ya kilomita 20, wako kwenye ligne de front na zinaendeka vizuri sana, lakini tumekosa namna gani majeshi wa aina hii ambao wanaleta panike ndani ya mgini, na sisi tunajiuliza, je, wakuu viongozi hawaangalie hii jambo? Sababu watu kama hawa ni watretre na wanastahili malipizi mfano ambayo inaweza kuacha wengine wasirudilie makosa kama hayo.
Upande mwingine, jeshi la serikali likiendelea na mpigano na waasi wa M23 kwenye milima ya Luhonga Lupango na kuomba wakazi kuwa watulivu.